Tumezungumza vitu vingi Shekhe, na nimekuwa na vitu vingi vya kutaka kukuuliza, lakini tutaenda na machache.
Shekhe wewe uliza. Naam.
Tutakapozidi kupata wasaa zaidi tutazungumza mengi, kwa sababu watu pia wanapata elimu pia wengine.
Naam.
Hata mimi pia nazidi kujifunza vitu vingi.
Sawa.
Shehe, umekuwa ukizungumzia kuhusiana na majini, na watu wengi tu, wengine wanasikia tu, wengine hata hawajawahi kuona wala kupatwa na tatizo lolote kuhusiana na mambo ya kijini na nini.
Ndio.
Wengine wanahisi ni vitu vya kufikirika tu, wengine wanaamini katika hizo mambo.
Ndio.
Lakini natamani mimi kufahamu jini ni nini, yani jini ni nani, asili yake ni ipi, yani majini ni wakina nani na kwa nini wapo duniani kuchanganyika na binadamu, wakati wengine wanawatumia binadamu kufanya kazi zao ama binadamu wanawatumia majini kufanya kazi zao. Kwanza ni pe tafsiri ya jini ni kitu gani?
Asante sana. Nashukuru sana kwa swali lako. Nitaelezea majini tena, swali hili nitalienda nalo kwa upana zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya auzu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema wa khalaqal janna min marij min nari. Mwenyezi Mungu asema na nikaumba majini kwa miale ya moto. Kwa hiyo majini yenyewe yameumbwa kwa miale.
Ya moto.
Jini asili yake ni moto, na asili ya mwanadamu ni udongo, na asili ya malaika ni nuru. Kwa hiyo malaika ameumbwa na nuru, jini ameumbwa na moto, mwanadamu ameumbwa na udongo. Sawa sawa. Na majini ni wakuu zetu. Ukisema wakuu zetu msielewe kwamba sisi tunawaheshimu, yani wameanza kuumbwa wao kwa tafsiri yake. Wakubwa zetu wameanza kuumbwa wao.
Haya, yaani wametutangulia katika uumbaji.
Wametutangulia, ndio maana ameita wakuu zetu, wametangulia. Ina maana imeanza kuumbwa dunia, wakafata kuumbwa malaika, malaika wametuzidi kwa umri, alafu akaja majini, kisha wakafata binadamu. Na hii historia ya majini ipo katika Qur'ani. Waislamu wanajua majini vizuri kuliko wenzetu wengine wote. Sisi Waislamu ndo tunajua majini na historia, ingawa katika kitabu cha Injili na Qur'ani cha Biblia kinatofautiana jinsi ya utambuzi wa jini. Wale hawana sana elimu ya majini. Elimu ya majini iko kwetu sisi Waislamu. Majini waliumbwa wakaja kuishi hapa duniani hapo mwanzo, ambao asili yao nilishasema wameumbwa na nini. Wakaaswi, wakafanya makosa kwa Allah. Hii ni historia ya Kiislamu. Walipofanya makosa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatuma malaika waende katika dunia kwenda kuwaangamiza wale majini. Kwa hiyo malaika wakaja na force na kuwapiga majini wengine, baadhi waliuliwa, baadhi walikimbia baharini, wengine kwenye mito, wengine kwenye majabali. Lakini katika babadu babadu pale wakakutana na kitoto kidogo cha jini, na kile kitoto kilikuwa kinaitwa Azazil. Kile kitoto cha jini kilikuwa kinaitwa Azazil. Sasa kile kitoto malaika wakamuuliza Allah, kuna kitoto kidogo hichi tumekikamata, Allah tukifanyeje? Allah akasema njoni nacho, msikifanye chochote. Kile kitoto kwenda nacho, akasema ishini nacho. Kile kitoto kikakua, baadaye akawa anapaa na malaika, anaishi na malaika, anafanya ibada, akawa mtaabadi mkubwa, anafanya ibada kubwa sana.
Wakati huo sasa tuseme uzao wa majini wote umesambaratishwa.
Umeshasambaratishwa, wengine wamekufa, wengine ndo wao wachache wamekimbia baharini, wengine wapi? Maanake malaika wana ambush kubwa. Sasa yule Azazil alivyokuwa anafanya ibada akabadilishwa jina akaitwa Abasajada, baba wa kusujudu. Akawa anasujudu, na mashekhe wengine wanasema katika dunia hii hata hapa tulipokaa pia yule jini amesujudu. Yule kile kitoto kile Azazil alivyokuwa mkubwa sasa akawa anafanya ibada. Kwa hiyo katika dunia hii kila hatua kadhaa amesujudu katika hii dunia, na huko mbinguni akawa anasujudu mpaka akapewa jina akaitwa Abasajada, baba kusujudu. Lakini baadaye yule jini akapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alimpenda sana. Sasa mwisho siku Allah ndo akasema, jamani, kawaita malaika pamoja na yule Azazil Abasajada, nina mpango wa kuumba kiumbe kipya. Malaika akamwambia, Mola wetu tunakupenda, umeumba sisi. Unajua malaika wameumbwa wamwasi Mwenyezi Mungu, wao wanafanya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawana matamanio. Na malaika hakuna mwanamke wala mwanaume, na malaika hawana baba wala mama. Mtasema huyo ni Mungu nini? Mungu ana baba, hakuzaa wala kuzaliwa, lam yalid wala yulad wala yakun lahu kufuwan ahad. Lakini malaika wao wameumbwa, yani sijui unanielewa. Sisi binadamu tumeumbwa na majini wameumbwa, yani wao wameumbwa wote wamekamilika, wakapewa pulizwa roho tayari hawapo.
Yaani wao hawazaani.
Hawazaani.
Sasa wanaongezeka vipi? Ama idadi
Ndio maana nasema ishamalizika idadi yao.
yao iko limited.
Iko limited. Lakini pia naweza kusema nikaongezea pia hapo Allahu yaalamu, kama Allah anawaongezea, lakini wao hawajawazaani.
Yaani wao hawawezi kujizalisha wenyewe malaika.
Hawawezi kujizalisha wao wenyewe Malaika. Lakini majini wanazaana na wana matamanio. Sisi na majini tuna matamanio na kuzaana. Kwa hiyo pale malaika akamwambia Allah, sisi umetuumba hatukuaswi. Lakini wao majini umeumba umekuaswi wewe. Alafu vile vile Allah unataka wewe kuumba tena kiumbe chingine, hicho kiumbe cha namna gani kitakuaswi? Allah akasema na kiumbe kile kitakachokuwa bora zaidi yenu nyinyi wote, majini na malaika maana yake. Basi malaika wakasema Allah hatukupangii kwa sababu wewe ni mjuzi zaidi ya sisi. Allah ndo akaenda akamuumba Adam. Alivyomuumba ni dongo limekaa pale limenata. Basi yule jini akawa anapita analidhihaki lile dongo, ambaye ni huyu Abasajada. Sasa Allah, umesema utaumba kiumbe kilichokuwa bora zaidi ya sisi. Mimi nimeumbwa kwa miale ya moto, ndugu zangu wao wameumbwa na nuru. Sasa wewe umeumbwa na dongo lilokuwa chafu, na hili dongo lina historia yake, alitumwa malaika na nini na nini kwenda kunyakua, limetoka ardhini ile dongo tuliombiwa sisi.
Wakati huo duniani hakuna kitu chochote.
Yani dunia ilikuwa ndio ina vigingi, shaumbwa dunia tayari. Dunia ina vigingi na nini, yani dunia ishakamilika. Lakini kulikuwa na majini, tunakwambia kulikuwa na majini mwanzo.
Ila yani hakuna kiumbe, yani kwa maana labda binadamu, wanyama wanaosurvive huko ni majini na malaika
Wakati huo sasa hakuna binadamu. Hakuna, ni majini na malaika. Kwa hiyo baada ya pale manake ndo akatuma malaika Israel. Hii ni jambo jingine kwenda kunyakua ule udongo, ni hayo mambo mengine sitoenda sana. Sasa yule jini yuko pale, nani Adamu yuko pale. Sasa yule jini akawa anasema kwa baadhi ya mashekhe, akachukua kidole chake akatoboa hapa kwenye kitovu. Sasa huyu yani kama kumdhihaki, huyu ndio bora kuliko, ana ubora gani? Ndio vitovu tulikuwa navyo. Akaingia kwenye kinywa, akatoka kwenye utupu wa nyuma. Kwa maana analiangalia dongo lenyewe, sasa hili dongo lina maana gani? Lina thamani gani? Mbona lenyewe limekaa hivi? Ndio maana sisi tunaingiwa na majini. Unaona katuingia pale mwanzo, ile asili kaingia pale, ndio maana sisi tunaingiwa. Basi baadaye Allah sasa, baada ya siku 40 ndio Allah akaenda kalipuliza roho lile dongo, ndio likawa mwanadamu, ndio Adam. Baadaye Mwenyezi Mungu akasema, nyie malaika na majini msujudieni Adam. Na si kumsujudia kwa maana wapige sujuda chini, vichwa weke chini, yani show respect, onyesha heshima kwa huyu kiumbe, manake ni mtukufu kuliko nyie. Malaika wao asili yao wakiamrishwa wanafanya na Allah chochote, wanatii, lakini isipokuwa mwanadamu na jini ni watu ambao wanajiuliza uliza.
wanatii.
Ila malaika wameumbwa na Allah, manake lile ni jeshi la Allah na ni serikali ya Allah. Sasa wale wanafanya kazi ya Allah. Ukiangalia kuna malaika wa kuchukua mafaili ya dua, mafaili ya kuna watu watakuwa wafe kesho, kuna mabilioni ya watu watakufa kesho duniani, wanachukua mafaili, kuna fulani fulani atapona, kuna hao ndo kazi yao malaika. Na hii ni kwamba alienda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi alipoenda Isra na Miraj, ndo alienda kupata hizi habari huko za kujua malaika kumbe wanafanya kazi hizi na hizi na hizi. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo kilichokuwepo huyu jini akagoma, akasema mimi siwezi kumsujudia, mimi ni bora. Mwenyezi Mungu akamwambia kama wewe umenipinga basi mimi kuanzia leo nakulani. Ndo sababu ya kulaniwa. Wenzetu wasema alilaniwa kwa sababu shetani alikuwa anataka kuchukua mamlaka ya Allah. Sasa hapa ni ngumu kwa sababu wewe Allah akuumbe wewe afu uchukue mamlaka yake, wakati Allah anaweza akakuyayusha. Haya tuyaache. Sasa huku na huku Allah akamwambia nakulani, kuanzia leo nimekulani na nakurudisha duniani. Yule jini akasema nimepokea laana yako, lakini naomba vitu viwili Mola wangu. Naomba usiniue mpaka mwisho wa dunia, na vile vile nitaingia na kizazi chake huyu motoni. Mimi si nitanitupa motoni, nitafanya kila hila na jitihada kuingia na kizazi cha huyu motoni. Kwa hiyo ndo historia inaanza hapa. Visa na kizaizai cha majini na binadamu kinaanzia wapi? Hapa. Bifu linaanzia hapa. Kwanza, bifu la kwanza, wamepokonywa ufalme kwa sababu walikuwa ni wafalme wa dunia. Kwa hiyo ufalme umeenda kwa mwanadamu. Sasa kivipi ufalme umeenda kwa mwanadamu? Alafu bado amepewa nafasi ya kushow respect kwamba yeye ni mdogo kuliko mwanadamu. Kwa hiyo ile jambo akachukia. Mwenyezi Mungu akamwambia utawaweza isipokuwa utaenda nao motoni isipokuwa wale ambao watashika kamba yangu. Kwa hiyo ndo akapelekwa duniani, zoezi likaanza.
Ndio mpaka sasa hivi kwamba majini wanatuingia sisi binadamu. La kwanza bifu lile, hii ndo cha kwanza, yani hichi ndo cha kwanza, mkae mjue. Bifu la kwanza ndo lile kuumbwa kwetu sisi na kupewa mamlaka.
Kuumbwa kwetu sisi wanadamu.
Mwanadamu anasema ile anasema wajalu fil ardhi khalifa, kama sitokosea, kwamba Mwenyezi Mungu akamjalia katika dunia khalifa, yani mwanadamu akampa ukhalifa katika dunia, kwamba katika dunia mwanadamu ni khalifa. Khalifa ni mfalme, ni kiongozi. Kwa hiyo kiongozi wa majabali, kiongozi wa mawe, kiongozi wa maji, kiongozi wa kila kitu katika dunia ni mwanadamu. Sasa jini alikuwa ndo kiongozi, kwa hiyo akakasirika. Kwa hiyo mpaka leo jini anataka kutuangamiza, na wao walifanya maaswi wakaumizwa na malaika, na wao ndio maana wanataka sisi tufanye maaswi tuweze kuangamizwa, tupewe gharika. La kwanza. La pili, tuweze kwenda motoni pamoja nao, lakini ni wale mashetani wa kijini.
Okay.
Mwenyezi Mungu asema ya haya inasema, nitazungumza Kiswahili kwamba sikuumba waman khalaqtu jinna wal ins ila liyabud, ila liyabudun. Sikuumba majini na binadamu, lengo la kuumba, yani sikuumba majini na binadamu isipokuwa kuniabudu. Kwa hiyo majini na binadamu tunatakiwa wote tufanye lengo la dhumuni, lengo na dhumuni la Allah kutuumba ni sisi binadamu na majini kumwabudu. Kwa hiyo kumbe tumeona hao majini na sisi wote ni watainiwa, ni walengwa wa hukumu. Yani siku ya kwenda kuhukumiwa tutahukumiwa sisi pamoja na majini. Kwa hiyo jini akikuingia mwilini, ujue yeye ataenda kuulizwa na Allah, ataenda kujibu kwa nini anakutesa. Na Allah hajamruhusu jini, jamani mkae mjue, Allah hajamruhusu majini kuingia katika vichwa vya mwanadamu. Kwa hiyo anapoingia katika mwili wako sio ruksa.
Okay. Sasa hapo kwa sababu umeniambia kwamba tangia hapo Mwenyezi Mungu akamlani yule jini, na yule jini akamuomba Mwenyezi Mungu basi asimtoe uhai mpaka mwisho wa dunia ili aweze kuondoka na hao waja ambao Mwenyezi Mungu labda aliwapa ubora kuliko jini na malaika, si ndivyo?
Mwisho
Kwa nini kuna huo msemo wa majini wazuri na wema wakati tayari yule alishalaaniwa? Kwa maana majini wameshalaaniwa, kwa nini wawepo wema?
Aiwa, oh bwana shehe, shehe, maswali mazuri sana. Maswali yako mazito sana. Kumbuka pale kuna majini walitoka mbio. Unashanaelewa eh? Kuna majini walitoka mbio. La walikimbia ushanaelewa.
Hao wale ambao wamekimbilia si baharini huko kuniambia.
Sasa jibu lako linakwenda hivi. Ishara ya kwamba huyu ndo Ibilisi sasa. Yule aliyelaniwa Azazil ndo huyu Ibilisi. Na Ibilisi ana hikma kutushinda sisi binadamu wa kawaida. Anawashinda manabii tu. Kifupi ana hikma kubwa. Ili tumweze hikma ya Ibilisi lazima tuishike njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tutaiweza hikma ya Ibilisi. Haya, tunakuja kwa nini hawa majini, kuna majini wema? Allah ndio amesema hivyo katika Qur'ani na amemshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna ushahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka pale alipo akaenda pangoni kuwafundisha majini, kuwapa dawa. Alikuwa anaonana nao ana kwa ana, alikuwa anawafundisha. Ili limethibiti, liko wazi kabisa. Majini walipewa dawa na nani? Na bwana Mtume. Na alienda na baadhi ya maswahaba. Wengine akamwambia nisubirini hapo, akaingia kwenye mapango akawafundisha majini, akawapa dawa. Ushanaelewa eh? Kwa hiyo Allah yeye anajua yeye kwa nini alitoa hii aya, wa man khalaqtu jinna wal ins illa liya'budun, kwamba sikuumba majini na binadamu isipokuwa kuniabudu. Ushaona kwamba sisi na majini wote tumwabudu. Kwa hiyo majini unaweza ukakutana naye ukamsilimisha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aliwapa dawa, wapo mashekhe, wapo maswahaba miongoni mwao. Swahaba ni mwanadamu au jini aliyomshuhudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana swahaba.
Okay.
Ndio maana swahaba
Yaani yule alomshuhudia kwa kumuona huyo anaweza akaitwa swahaba.
aliyomshuhudia kwa kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ni swahaba, anaweza kaitwa swahaba.
Maana kwa miaka ya sasa hakuna.
Hamna swahaba sasa hivi. Cheo cha swahaba ni yule aliyemshuhudia kwa macho kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aidha awe ng'ombe, awe mti, awe mwanadamu, awe. Ndio maana kuna mti hadi sasa hivi unaitwa the only sahaba. The only sahaba, kautafute. Ni mti ambao ulikuwepo miaka 1000 na uliopita kipindi cha Bwana Mtume, na Mtume alienda kupumzika pale kivuli. Ule mti mpaka leo upo. Kwa hiyo sahaba pekee aliyopokea, aliobakia ni ule mti.
Amemshuhudia Mtume,
Amemshuhudia Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo kama mnataka huko ule mti huko, nikikumbuka nitasema nchi gani, lakini ukitaka kugugu gugu hapo utaona huo mti, the only sahaba.
the only sahaba.
Mti pekee uliobaki ambao ulimshuhudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo
Unaona sasa mimi nilikuwa najua maswahaba ni watu tu peke yake.
hakuna maswahaba, ni jiwe ambacho kimemshuhudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Chochote ambacho kimemuona
Mti ambacho kiko hai, mti si kiumbe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na maswahaba zake, walikuwa kama 300, walikuwa wanataka kupigana vita na makafiri. Vita hivyo vinaitwa vita vya Badri. Vile vita, Ibilisi sasa huyu Azazil alijua mitego ya wale Waislamu kwamba wamejitega sehemu gani, na makafiri walikuwa kama 1000. Hebu piga mahesabu, 1300 wapi kwa wapi?
ratio mbali kabisa.
Mbali. Ina maana watu 300 mkivamiwa na 1000 kwisha, au sio?
Kuna 300 kama tatu hivi hapo.
Kama tatu hivi. Yaani nimekadiria, lakini walikuwa wamezidi zaidi wale makafiri. Kwa hiyo Ibilisi akatoa mchongo kwamba bwana mtume na maswahaba zake wako somewhere, nendeni. Sasa mtume alikuwa ameshatengeneza target kwamba wale jamaa sisi kupambana nao tutawadokoa kidogodogo, kwa sababu hivi sisi tu wachache sana, au waongeze nguvu wajue jinsi wanakabiliana nao vipi. Huku na huku anakuja kutahamaki, wale jamaa washajua mchongo na wapo karibu kuwavamia. Bwana mtume akataharuki na kuchanganyikiwa, akasoma dua, hajawahi kuisoma hiyo dua mpaka kilemba kikamwanguka. Aliomba dua wakashuka malaika. Sasa leo mashekhe wanajiuliza kwamba unaombaje? Maanake sisi tushaambiwa tu malaika ni watumishi wetu. Unamuomba Allah anawateremsha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaomba dua akashuka Saidina Jibrili na majeshi wengine wa kimalaika wameshuka na mapanga. Ili mtu atashangaa, shekhe, mimi kuomba dua washuke majeshi na mapanga kuchinja majini, wakati yeye mtume aliumshusha majeshi wale wa malaika na Saidina Jibrili na mapanga wakachinja majini. Kulikuwa na majini pale ambao mafitna walichinjwa na binadamu walichinjwa. Maanake yule maswahaba alikuwa akipigana, akiinua panga lake moja hivi linakata watu 7. Sasa panga hili linakata vipi watu 7?
Panga moja akipiga hivi.
Watu vichwa 7 chini. Mbona mimi panga hili kwenye shingo itakuwa shingo yenyewe ngumu, au sio? Shingo moja ili panga inakuwaje watu 8, watu 10 mpaka kule? Unaona? Kwa hiyo wakawa wanajiuliza. Kuna pale katika swahaba kuna swahaba mmoja kifupi fupi hivi kilienda kumkamata bonge la mtu, jina lake nimemsahau, sio Jafar sio nani, kumshika yule mtu akawa anajiuliza mbona namshurutisha huyu mtu na mimi siwezi kumudu. Yaani kumbe kuna malaika alisimama mbele yake. Ile jitu lilikuwa linamuona kile mtu ni nani? Ni jitu kubwa, ni malaika. Kwa hiyo pale wale malaika walimsaidia bwana mtume kuvunja kata kata vichwa kata kata, wakashinda. Sasa baada tena ni lengo nataka kuzungumza ni hili, wakati mtume anaomba dua kilemba kinaanguka, yule ibilisi alikuwepo, alitoka mbio kwa sababu akishuka malaika Jibrili, unajua malaika Jibrili akifungua mbawa yake hivi, moja ni mashariki, nyingine magharibi, anaweza kuzuia jua. Ni mkubwa sana malaika Jibrili. Na hii siku moja nitakuja kuzungumzia ukubwa wa Allah na utukufu wa Allah, kumuelezea malaika Jibrili na ukuu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi yule ibilisi akakimbia mbio mpaka mwisho wa bahari, kwenye ukingo wa bahari, akaomba dua. Ndio siku ya kwanza ibilisi anaomba dua, si mshenzi, aliomba dua siku hiyo, alisarenda.
Alisarenda siku hiyo. Anajua mziki wa Jibril.
Wewe Jibrili mwamba, Jibrili mwamba. Jibrili alimtokea mtume katika Jabali Hira pale, akambana mbavu. Mtume alivyorudi nyumbani alipata homa, tetemeka, jasho linamtoka. Wewe unamchezea Jibrili wewe? Mtume mwenyewe alitetemeka, jasho linamtoka, tetemeka, homa kali. Sasa kashuka Jibrili tena. Jibrili alimtokea mtume bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mara mbili tu katika umbo lake. Bonge la kiumbe, kiumbe aswa, kiumbe kikubwa, yani nikwambia kikubwa, akisimama hapa hata mbinguni anafika kule.
Bonge la mtu.
Yani bonge la kiumbe. Mtume hiyo jasho linamtoka, lakini mara nyingi alikuwa anamtokea katika hali ya mtu. Kwa sababu malaika anaweza kavaa husika wa mtu.
Okay.
Kwa hiyo pale katika vita vile Jibril alikuja kwa umbo lake. Ibilisi akaliona, ndo akakimbia kaenda omba dua, ya Allah, si tushakubaliana mimi na wewe, tushaidiana mimi utoniua mpaka siku ya kufa, imekuwaje leo, mbona na kama ndo siku yangu ya kufa? Allah akamwambia, mimi nikishampa mja ahadi, nishampa ahadi, usio na wasiwasi. Basi wale majini wengine waliingia chobingo, wengine wakaruka kwenye mito tena mara nyingine tena. Wanakutana vizazi zao majini hawa. Basi viburi, wana viburi sana majini ambao wameaswi, lakini viburi. Basi kwa hiyo nimeelezea hili kwamba ili watu wajue kwamba Kwamba unaweza kuomba dua na wakashuka malaika na wakatoa msaada. Na hizi zimethibiti mara kibao. Hata yule swahaba mmoja alifuatwa na jamaa mmoja akamwambia, alikuwa anadaiwa, nafikiri alikuwa anataka kuuliwa yule. Akamwambia basi kabla hujaniua acha nimuombe Allah Mola wangu. Akaswali sunna, akamwomba Allah, naomba nisaidie huyu mtu amenijia hapa lakini anitakie kheri, anataka kunimaliza. Anarudi yule swahaba kachinjwa, yule adui kachinjwa, alishuka malaika na bisu akamchinja kafa, kakuta kachinjwa. Kwa hiyo unaweza kuomba viumbe kama hivi. Sasa tunaendelea kuelezea hawa majini. Majini nilishaelezea kwamba wanabifu na sisi la kiasili. Na bifu hili aliishi mpaka mwisho wa siku wa kiyama. Na kuna majini wema na majini wabaya. Majini wabaya ndio hawa ambao wakituona wanatumwa na wakuu wao, wana kampeni hawa kwamba nendeni mkawaangamize wale watu, na katika namna mbili. Wameangalia katika taswira ya namna mbili. Namna ya kwanza, binadamu tuna tamaa, matamanio. Na matamanio haya ni ya pesa na mapenzi. Kwa hiyo majini wamekaa katika tasnia mbili, ya pesa na mapenzi. Kwa hiyo akija kwako atakuahidi mapenzi, atakuahidi pesa. Kwa hiyo mwanadamu ukiahidiwa pesa utapewa magari na nini, utaingia kwenye mtego. Utaingia ndo haya mavyama yalioingia nini ya majini, unaona? Lakini vile vile majini wanaweza kumuingia mwanadamu na kumtia maradhi. Wanaingia katika mwili wa binadamu wanamtia maradhi, unaona? Wanakushawishi. Kuna wale watu wanashawishiwa katika mali, lakini nawaambia watu sasa hivi watu maisha jinsi yalivyokuwa, watu wengine wanasema mimi niko tayari kuingia mkataba na jini. Msijaribu. Majini wana fitina kubwa. Majini ni wazandiki. Kuna jini mmoja aina ya jini Subiani. Huyu ni jini mmoja mkiburi na ni mzandiki kweli kweli. Ushanielewa? Akiingia kwa mwanadamu, na hata nawaambia watu ambao wanaamua kuangamiza majini hawa wawe makini, kwa sababu wanaweza kadanganya wametoka na hawajatoka. Ushanielewa? Ni majini fulani hivi viburi, lakini majini wanaingia na kumletea mwanadamu utawala. Unajua kwa nini wanaingia katika mwili? Sisi ndo watawala. Kwa hiyo wanaingia katika mili yetu kutengeneza utawala. Na utawala wenyewe ndio hiyo, anakuja anasema, bwana mimi ni maalim fulani, nimekuja nahitaji pete, nahitaji labda bakora kama hivi nilioshika, nahitaji nguo nyekundu, umeshanielewa? Ili wewe uingie katika utawala wake. Kwani wewe mwanadamu, wewe kwa nini wewe uingie kwenye utawala wa jini? Wewe si umeumbwa na Allah. Wewe si unajisikia, kama unajisikia kuvaa kanzu vaa. Kama unajisikia kuvaa jinzi vaa. Kama mwanamke unajisikia kuvaa dera vaa. Sawa. Lakini sio ushurutishwe uvae pete. Kama unajisikia kuvaa pete vaa. Nabii Suleiman alivaa pete. Ushanielewa? Lakini pete ile wanadai wengine wameshikilia mambo sema kwamba ina nguvu ya kipekee, ndio mpaka leo watu wanavaa mapete. Pete wengine wanavaa kwa lengo lile. Lakini kama unavaa pete inawakilisha wewe upendeze, urembo, vaa. Lakini usifate sheria ya majini kukushurutisha wewe ufanye vile wanavyotaka wao majini.
Sasa kwa kuna hawa wengine ambao unakuta yeye ana majini wale, pengine labda tuseme waganga wa kienyeji, twende direct kabisa, waganga wa kienyeji.
Ndio.
Na wale majini wanapompata yule wanaita ndo mganga mwenyewe, ndo kiti, anakuwa pengine anaamrishwa kupitia wale majini kwamba awe anaswali, amwabudie Mwenyezi Mungu. Hawa nao tunaweza tukawahitaji majini wema ama wabaya, na yule mtu anafanya kazi za kiganga na Mwenyezi Mungu amekataza shirki, anatibu watu pengine kwa kutumia uganga na nini, lakini wale majini wake pia nao wengine wanamshurutisha katika masuala mazima kama hivyo, awe anaswali, anafunga, anatoa sadaka, anafanyaje. Hawa nao tunaweka katika kundi gani?
Nitaenda tu direct, sitaki unafiki. Mimi nitawafunua watu. Mimi naleta evolution. Mimi nimeleta tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikisema kwa swali lako unasema hawa majini wanashurutisha watu, wanaambia ufanye ibada. Kama ufanye ibada, unaona kuna mtu kama afanye ibada anasumbuka. Ile afanye ibada ndo nini? Haitakiwi hivyo. Kwa nini unishurutishe? Sisi tumeambiwa tuleteane dawa. Yaani mimi niende nikakukumbushe bwana shekhe, twende kaswali. Na kama hujaenda kuswali basi kesho nakufuata kwa upendo, shekhe vipi? Ndio tunaambiana maskini, shekhe siko vizuri bwana, siko sawa. Lakini uko sawa vipi mwanaume, wendi mwezini, wendi wapi? Twende ukafanya ibada alhabibi. Ushanielewa? Kama jini anaamua kukulingania, sawa, akulinganie katika njia tu ya kawaida akafanya ibada, lakini asikushurutishe. Sawa. Kuna bwana mmoja nitatoa historia moja, bwana mmoja aitwa Kisiri. Huyu Kisiri huyu alikuwa ni mcha Mungu sana. Alikuwa ni mcha Mungu mkubwa sana Kisiri. Sasa siku moja Bwana Kisiri akajiwa na Ibilisi. Ibilisi nimekwambia ana hekima mwanzo, Ana hekima kubwa. Ibilisi anaingia misikitini, anaingia kanisani, anaingia kokote. Ibilisi aliingia hadi peponi bwana kwenda kumshawishi Adamu. Ndio alianza pale Adamu. Katika kushawishi watu alianzia wapi? Kwa Adamu na Hawa. Kuna kula lile tunda ndo alianzia pale kazi yake sasa.
Kumbe kule bustanini ni peponi kule.
Peponi kule ni peponi. Alianza kule. Sasa huyu Kisiri baada ya kuwa mcha Mungu akajiwa na mcha Mungu mwenzie ambaye ni Ibilisi akujua sasa. Akaona mimi nikipiga ibada na swali swala tano, afu napiga zangu suna, nafanya adhkari la ilaha illallah, hata 100,000, mwenzangu anapiga 200,000. Ili kijiji chetu chote kuna mcha Mungu kama mimi Kisiri. Lakini mji huu nikanijia mcha Mungu, mbona kanizidi mcha Mungu gani huyu? Ibilisi unajua ndo alileta, mashekhe wengine wanasema kuna aya hii Allahu la ilaha ayatul kursi, kaileta Ibilisi ndo kaonyesha kwamba hii nayo ni tiba ya kubatilisha majini. Ibilisi anaweza kuleta jambo la kheri lakini ndani yake akuwekea mtego. Ibilisi anaweza. Kwa maana hiyo hadi ukisema kwamba majini wanaweza kumwingia mganga wakatibu, anaweza kweli akaenda katika mwili wa mwanadamu akapanda kichwani akaonyesha dawa, lakini ana mtego. Tuweni makini. Sasa nakupeni kisa cha Kisiri kukimaliza haraka haraka. Wakati anafanya ucha Mungu na Ibilisi anafanya ucha Mungu, Kisiri akaona ngoja niwe rafiki yangu. Kajiwa katika mtu wa kawaida, Ibilisi kavaa vazi la mtu. Yaani anaonekana ni mtu mcha Mungu. Basi Kisiri waka bwana wewe bwana ucha Mungu wako umenizidi bwana. Ambia yeye shehe fanya hivi, zidisha uwe kama mimi. Kweli bwana kazidisha zidisha zidisha bwana ucha Mungu wake umepanda zaidi. Akaambiwa na yule Ibilisi kwamba bwana wewe unaonaje ukatibu? Maanake una utukufu mkubwa kweli, ana utukufu mkubwa Allah akamsema ukifika hizo daraja sasa la wali, ukisha muhsin, nilisema Muislamu, muumini, muhsin afu nafikia wali. Basi mwisho wa siku yule nanino Ibilisi yule Kisiri akaanza kutibu. Bwana kutibu, Ibilisi anatia mkono wake, anatuma majini pale, wanaingiza mambo, kapona mtu. Kaja huyu kapona, kaja huyu kapona, kawa maarufu Kisiri. Sio Kisiri maskini, alikuwa maskini, mcha Mungu maskini. Sasa hivi mashallah aka Mwenyezi Mungu nani Ibilisi akamtia, kumbe kalitega mtego kwa mfalme. Yule mfalme mtoto wake wa kike kaumwa. Alipoumwa basi akawaingia wale mawaziri wa yule mfalme. Akamwambia bwana, kuna kijana mmoja yuko katika kijiji cha tano kule anaitwa Kisiri, anatibu na ataweza kumtibu huyu mtoto. Kweli kweli. Mfalme akambeba mwanae kwa Kisiri. Kisiri kuna huku nini, tibu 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 tibu, mbona haponi? Mimi nimeshatibu watu wengi, huyu mtoto mbona? Na yule mfalme akasema, kwanza wakati mfalme anakuja akamwambia, hiyo nyumba vunja, siwezi kumleta mwanangu katika nyumba mbovu kama hiyo. Kisiri kapata neema, ukimponya mwanangu nakupa nusu ya ufalme wangu. Lakini akatengezewa hekalu Kisiri. Mtoto wa mfalme hawezi kukaa nyumba chafu bwana. Akawekewa hekalu, Kisiri akaa kwenye hekalu. Kweli mcha Mungu Kisiri. Akaa anamtibu, anarudi, kila siku alala, yule binti anatibiwa pale nyumbani kwa Kisiri. Anamtibu siku ya kwanza, siku ya pili mbona haponi? Siku ya tatu mbona haponi? Akimtibu, Ibilisi anapanda kwa yule binti, anavua nguo binti, mashallah, kifua kimenyooka shekhe. Kifua kimenyooka, umbo limenyooka. Sasa Kisiri anaona subhanallah, mtoto kaja kamkumbatia, kamsukuma Kisiri, hapana, subhanallah, anaondoka. Kesho akija Ibilisi kampanda tena yule mtoto, na mtoto anavyomkumbatia, mkumbatia katika hali ya kawaida, anajifanya kama majini, alafu ana kama anaonyesha mazingira fulani hivi. Bwana anampa mitihani Sheikh Kisiri.
Anampa mitihani Sheikh Kisiri.
Sheikh Kisiri ana ucha Mungu alhabibi. Sheikh Kisiri ana ucha Mungu Sheikh. Sasa huku na huku akaona sio kweli. Hapa cha kufanya Sheikh Kisiri akaona bwana, mimi bwana kama vipi bwana, mimi namaliza bwana. Sheikh Kisiri bwana, sheikh wangu bwana kamaliza, mcha Mungu huyu, subhanallah, Allahu akbar, nauma sana. Jamani, wacha Mungu tuweni makini na hawa mashetani. Ukiwa mcha Mungu kwanza unafuata sana na mashetani. Kama mimi sheikh na mitihani mikubwa sana. Nitakuelezea. Basi yule Kisiri kumtia ujauzito yule bibi kuja kuangalia na ujauzito. Mtoto wa mfalme, mfalme anamsubiria mwanawe aje apone, huku mtoto ana ujauzito.
Apone.
Sasa Ibilisi kaja, vipi Sheikh Kisiri katika hali ile ya kawaida. Bwana binti bwana si ujauzito. Sheikh Kisiri mcha Mungu kama wewe umemtia ujauzito binti huyu. Mtihani. Kwani unafanya hivyo bwana? Unapitiwa nini Sheikh, umeshindwa na lipi bwana? Ibilisi sio mchezo, ana mbinu. Kisiri akaona cha kufanya hapa bwana. Ibilisi sasa msingi mimi muue. Kisiri akamuua yule bibie, akamchimbia pembeni, akamfukia.
Ibilisi akatoka akaingia kwenye vichwa vya mawaziri. Mawaziri wamepandisha. Bwana mfalme, mbona kama mimi napata njozi kwamba mtoto wako nimepata maono mtoto wako mbona kama kafa. Ah, mfalme mtwende. Kufika Kisiri, mwanangu kwa wapi? Anajivutavuta, jini kapanda kwa mtu mmoja. Bwana kazikwa pale. Kwenda kufungua kaonekana. Kisiri kachukuliwa naye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naye wakamaliza.
Ushanaelewa? Wamemaliza. Kwa hiyo kifupi nataka niseme kutokana na swali lako linauliza kwamba waganga wanakuwa wanaambiwa waswali wafanye nini, majini wanatibu na nini. Hebu fuateni hichi kisa cha Kisiri, muone Kisiri alipoishia. Mshanaelewa eh? Kisiri alipoishia kaishia hapo. Kwa hiyo kifupi, hawa majini, mabedui, masubihani, maruhani, ujue ruhani ndo tatizo kubwa la taifa. Huyu jini ruhani ndo tatizo kubwa sana la taifa. Au masubiani, mabedui, manini. Jamani, hebu nikwambieni kitu. Hao majini ndo wale wale waliokuja kutuangamiza. Na huyu ruhani ambaye anakuja, jamani, hebu kuweni makini. Ruhani, baadhi ya riwaya wanasema, jamani, nitanukuu msinihukumu. Nishawahi kufundishwa na shekhe mmoja, kasema Malaika Jibril, na sio kunifundishwa, kitabu kimeandikwa. Huyu kuna Imamu Ghazali. Imamu Ghazali huyu mnamjua mashekhe, ni imamu mkubwa. Alafu kuna mwingine anaitwa Abdul nani sijui, lakini hii ameandika, hii imeandikwa kabisa ambao kwa nyinyi, kwa wale waganga, vitabu vya kiganga hivi, na mnatumia vitabu vya kiganga lakini vimeandikwa na mashekhe hivi. Sikikumbuki kitabu gani, lakini kama nikikumbuka nitakitaja. Imeandikwa Malaika Jibril alayhi salam anakwenda yeye sehemu ambayo ana parking yake, anapokwenda kukaa na kukaa huko katika mbingu, sehemu moja inaitwa Bahari ya Nurania. Bahari ya Nurania. Hiyo bahari anapoingia huko na kutoka kukoga, anatoa zile matone yake, kuna viumbe vinatoka katika mwili wa Malaika Jibril alayhi salam, vinaitwa ruhania, malaikatu ruhania. Kwa hiyo ile bahari kwa sababu inaitwa Nurania, ndio maana wale malaika wanaitwa malaikatu ruhania, roho mbili. Hiyo riwaya ya kwanza. Na hao malaika hawamwingii mtu ovyo ovyo, si kwamba wanamwingia, yani hawashuki kwa mtu ovyo. Hao ni malaika wanakuja kutoa msaada kwa watu wanaopata mitihani, wanaosibika na maradhi ya kishetani, wanakuja kutoa msaada. Riwaya ya kwanza hiyo. Lakini riwaya nyingine, malaika Jibril ametumika katika Qur'ani kama roho. Inna anzalna fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika usiku wa Lailatul Qadr anateremsha malaika na roho, malaika na roho. Sasa hapa malaika na roho, Malaika Jibril ni malaika, lakini Mwenyezi Mungu anasema anateremsha malaika na roho. Roho ni nani? Wengine wanasema malaika Jibril. Sasa mashekhe wengine wanasema roho, kuna malaika na roho, na Jibrili ni kiongozi wa malaika wote na roho. Kwa hiyo roho ndo hawa wengine wanasema maruhani, roho mbili baina ya malaika na hii inaitwa roho, ndo hawa wanaitwa rohani. Kiarabu rohani ni mbili, roho mbili. Wengine wameleta riwaya kama hizo. Kwa hiyo wengine wanaita kwamba, wakasema kwamba ruhani hapandi kichwani. Wengine mashekhe watasema tupe dalili ya ruhani katika Qur'ani. Wapi kumeandikwa ruhani? Wapi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, amemtaja ruhani? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuna karinu. Karinu ni jini ambaye anaingia katika kila mwili, kila mtu anaye karinu, kila mtu anaye jini, ukubali ukatae. Wewe ambaye utasikia hapa utasema mimi sina jini, unaye. Kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mtu ana jini na anaitwa karinu. Isipokuwa hata mimi, hata yoyote anaye jini karin.
Hata mimi, hata wewe na yeyote Karinu.
Karin anaitwa karin. Kila mtu ana, yani hamna shekhe atakalopinga hili. Awe shekhe nani, shekhe nani, hamna anayepinga. Hii ni hadithi kudusi, iko wazi kabisa. Kwa hiyo karin kila mtu anaye kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu ukisema ruhani, ruhani mtume akumzungumzia. Sasa haya ni mambo ya kiroho ambayo yamejificha. Na hawa majini wanasema, wengine wanasema hawa majini wana majina yao huko jinini. Wanaitwa Shamshuni, sijui nani, wana majina yao. Kwa wanapokuja katika mili yetu na majini, sasa nikwambieni kitu, majini wana hekima, washatujua sisi tumebezi wapi. Nikienda kwa mtu fulani nitapanda kichwani mwake, nitadai nataka chanu, nitadai nataka pete, nitadai nataka uganga, na nitakuja nitasema naam, ana maalim ruhani wa sharifu wa darweshi. Yule ina maana anajua mimi nikisema hivi na ili nikae sawa, nilete maono, nipewe chanu na nini, nitamwekea chanu na nini na nini. Lakini yule manake kule inawezekana anaitwa Shamshuni au na majina yake ya kijini kule wanajua wao. Ushanaelewa? Ehe. Sasa wewe ukimtawalisha pale, maanake tayari kashakotwala na atapanda kichwani mwako, na katika Qur'ani sio sheria mjini kupanda katika kichwa cha mwanadamu. Ushanaelewa? Kama jini anataka kuwa swaiba wako, aje katika hali ya kawaida akupe ilham, akupe habari, lakini asipande kichwani. Hiyo sasa waganga mtasema kwamba wewe huu bwana, lakini mimi ninachosema ukweli uhalisia, majini wana mingi na wana mitego na sisi. Na kuna kitu nasema, yule ana jini bwana, ana jini wa kizungu anaongea Kiingereza. Hakuna kitu kama hicho. Huyu ana jini wa Kichina, huyu ana jini wake akija anapanda mukaddima wa Kiarabu. Shekhe, hakuna kitu kama hicho. Watu hawaelewi. Mimi majini nawajua vizuri sana timing zao.
Kwa maana hiyo sasa hawa waganga wa kienyeji tunaweka katika fungu gani?
Waganga wa kienyeji, kwanza kuna kitu kimoja, mganga. Watu kwanza waelewe vizuri. Mimi ni dadavue tafsiri ya mganga. Mganga ni mtibabu, na mtibabu, mganga kwa Kiarabu ni twabibu, kwa Kiingereza ni dokta, kwa Kiswahili ni mganga. Kwanza tujue hicho. Kwa Kiingereza ni dokta, kwa Kiswahili ni mganga, kwa Kiarabu ni twabibu. Na mganga, ushawahi kwenda hospitali ukaona mganga mfawidhi kwenye vyumba. Kwa hiyo yule ni dokta lakini ndo mganga. Kwa hiyo sisi mtu akwambia mimi sio mganga, wewe, kila mtu ni mganga. Ukiwa unatibu wewe ni nani? Mganga. Mimi ni mganga pia kwa sababu natibu. Yule mchungaji kama anatibu ni mganga. Ushanielewa eh? Mchungaji si anatibu, anatoa mapepo, si anatibu, ni mganga. Kile kitu cha kutibu tu mganga. Hilo la kwanza. Ushanielewa eh? Sasa kataeni sasa.
Mganga wa kienyeji yeye.
Sasa mganga sasa wa kienyeji yule ambaye anatumia majini na mizimu, hasa hapo ndo kwenye matatizo hapo. Kuna mganga wa kienyeji hatumii mijini wala mizimu, yeye anatumia madawa, yule ana shida. Anatumia miti shamba, imethibiti. Ana shida. Kama ana miti anatumia miti yake mwenyewe, chukua hii kunywa, labda alifundishwa na babu yake ni madawa dawa tu, kafundi na yeye akawa mtaalamu wa madawa bila jambo lingine lolote, sijui kuambia chukua nywele za chini, chukua damu ya maiti, sijui chukua nini, huyo ana shida. Nakupa hii dawa, yeye anajua hii dawa inabatilisha uchawi, miti ni dawa, hiyo ipo. Ingawa mimi situmii dawa aina yoyote. Lakini yule ambaye anatumia namna ya kukaa na mizimu, kuambia bwana babu, na pia nitaelezea hapa watu wajue mizimu ni nini. Unaona eh? Anakaa na mizimu, anaelezea bwana, mizimu yangu imekuja imeniambia hivi na hivi, unatakiwa wewe sasa hivi uende uchukue chungu chekundu ukachungulie chini ya kaburi, sio ufanye hivi. Ile sasa ile ndo yule sisi yule sasa tunamuita mshirikina. Yule ni mshirikina, anafanya shirki, ni dhambi, haitakiwi kufanya hivyo. Ndio maana kuna masheikh wamesema kuna tiba za kisharia. Zile ambazo utasoma, wengine wanasema tiba za kisheria ina maana kusoma Qurani. Lakini mimi nasema sio tu hizo, zipo tiba za kisheria, kutibu kwa miti hakuna shida, sio shida. Shida ni pale unapotumia viumbe ambavyo vimeaswi kufanya kazi ya kumponya. Mfano, eti mtu anachukua kuku anamzungusha kichwani mwa mtu, anamchukua, anaandika karatasi, anamtia kuku wa watu jikaratasi kwenye koromeo. Alafu kuna shekhe mmoja, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahu akbar, nilichukia, alielezea kwenye mitandao, eti unamchukua kuku alafu unachukua karatasi lile unaliandika nini, unammezesha kuku, alafu unamtia mafuta ya taa, unamwasha moto kuku shekhe, alafu akishakuwa majivu unachukua ile majivu unaenda fukia kwenye kaburi, sio majambo yako. Huo ndio ushirikina. Huo ndio ushirikina. Kwanza umemuua kiumbe wa Allah kakikatili, umemkatili nafsi yake, hiyo haitakiwi. Sasa huo ndio tunasema ndio watu wanapokuwa na tahadhari. Kuna bwana mmoja jamaa yangu juzi tu alikuja akanambia, shehe, alikuwa anaelezea aliugua akaenda akatibiwa huko kwao Tanga na nini, akanambia shehe, mimi katika tiba za, nikamwambia ulienda kwa ganga? Ananiambia nilienda shehe, nilihangaika. Ananiambia nilipoenda kwa ganga nilichukuliwa jungu lile la kujifukiza, Likaengwa katika shimo la choo cha kienyeji Alhabibi. Alafu akafunikwa shuka, akaambiwa jifushe ile miharufu ya kinyesi na ile mamoshi yaingie katika mwili wake. Inna lillahi wa inna. Ndio maana hawa mashetani wanakwenda kutupotosha na kutupoteza, ndio maana watu wanakataa. Ushaona? Na haya ni mateso Sheikh. Hivi wewe unaweza kuachamia kwenye shimo la choo?
Yaani uinamie mle ile harufu ya
Shimo la choo na mivuke na kaika na mivuke yake changanyane ikupate Sheikh. Eti ndio Allahu akbar.
chafu kabisa.
Chooni kuna kama shetani wachafu. Alafu wewe tena unaenda kutiba ya chooni. Mganga kaambiwa, maana yake umeona wewe, mganga kaambiwa na shetani kamfanyie hivyo, ina maana kamdhalilishe mwanadamu mwenzie. Yeye kaambiwa, ndio maana kwamba tuachane nao, wanatudhalilisha hawa.
Lakini kuna ambao wanafanyiwa hivyo na wanafanikiwa pengine.
Shekhe.
Au ni inakuwa ni
Mimi nikamuuliza yule vipi, anaambia nilivyorudi nilipakizwa kwenye bodaboda, nilitaka kuingia kwenye chini ya fuso, yani maana nilikuwa nasikia mawenge, nikataka kumwambia boda, yani mimi sijataka kumwambia boda, nilitaka kumkumbatia mimi na bodaboda wote tujirushe chini ya gari. Hali kama hizo. Kwa hiyo Allahu akbar, hiyo ni mitihani shekhe. Hiyo ni mitihani.